Kwa hiyo kiongozi utatafuta chanzo cha kwa nini huyu na huyu wameshindwa kuelewana, na ukishapata chanzo, ni kazi ya kiongozi hawa jamaa hawa kuwaunganisha, ukatatua mgogoro huo. Amani itakuwepo kwako na amani itakuwepo kwa huyu na kwa huyu na kwenu nyote, amani itakuwepo. Sasa tatizo limekuwepo kwa viongozi walio wengi au tulio wengi. Tatizo linatokea kwenye jamii, kanisani au sehemu yako ya ibada, kwenye jumuiya, kwenye taasisi, na kuna kiongozi, na kiongozi tatizo analifahamu, ameliona kabisa na amelifahamu kwamba hakuna amani hapa, hakuna usalama. Kwa hiyo kiongozi kwa hekima yake labda nzuri, niseme hivyo, anasema Roho Mtakatifu atalimaliza, Mungu atalimaliza tatizo hili. Ni sawa kabisa, ni mtazamo mzuri, lakini wenye dosari. Simaanishi Mungu hamalize migogoro. Sasa unielewe vizuri, ndugu mtazamaji, Mungu anamaliza migogoro, lakini pia Mungu amefanya delegation of power and authority to his people. Namaanisha nini? Mungu alipoumba mwanadamu akamweka katika sayari yetu hii ya dunia, alikasimisha madaraka, that's delegation of power. Alikasimisha madaraka kwa mwanadamu aliyemuumba. Kwa maana hiyo, mtumishi wa Mungu, wewe umepewa nafasi ya kutatua matatizo. Unatenda kazi au unatenda kazi badala ya Mungu kwa mambo fulani fulani. Mimi ni wakili wa Bwana, wewe ni wakili wa Bwana. Unayo nafasi ya kutatua tatizo, amani ikawepo kwenye jamii, amani ikawepo kwenye sehemu yako ya ibada, amani ikawepo kwenye taasisi, amani ikawepo kati ya mtu na mtu, kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wewe kiongozi umepewa, umekasimishwa na madaraka, umekasimishwa madaraka na Mungu, umepewa madaraka. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni shoka la Bwana, ni mtumishi wa Mungu. Mungu amekuheshimu sana. Kwa hiyo sio mtazamo sahihi kwamba niache mgogoro huu, niache tatizo hili, Mungu atautatua mwenyewe. Haleluya. Roho Mtakatifu atautatua mwenyewe. Ni mtazamo ambao unafikiri ni sawa, lakini si sawa. Roho Mtakatifu pia anatenda kazi ndani mwako.